Utasikia oya wale wauni wameanza kuwa soft sasa hivi. Watu wakosagi. So sio
Alafu
Ngoja kwanza, hivi ngoja kwanza.
sasa wewe mwambie Bigi aache kupiga miayo kwenye kipindi.
Kwa Baino anapigwa lip shine bwana.
Mbongo yuko hivi. Mbongo yuko hivi. Yaani Mbongo hawezi kukubali kitu 100%. Yaani lazima alete dosari.
Lazima alete dosari.
Ndio, na kuna vitu mi na appreciate kuna vitu ambavyo sisi wabongo hatuwezi kuviruhusu.
Umenielewa?
Kwa mfano, nilikuwa napita sehemu nikakuta ni mada kubwa tu, wabongo hao marafiki. Unajua sisi rafiki ni mtu pekee ambaye wewe unamtengeneza. Kwa mfano kama hivi Duma tunakutana, nafanyaje? Si rafiki ndo naamua kwamba huyu awe mshikaji awe nini. Sasa wabongo mpaka leo hawaamini, na mimi nikiwemo, sio wale tu, huwa hatuamini kwamba mtu anaweza
Yaani uko wapi? Uko wapi?
akatengeneza urafiki na ex,
Yaani ex, yaani kwa rafiki yako ex wako.
Nenda.
yaani mtu ambaye umeachana naye mkarudisha urafiki kama kawaida.
Wewe ni flash.
Lakini unajua kuna
Sema hiyo mada ni tata, unajua kwa sababu gani? Yaani nishakutana na watu hadi wanataka kushikana mashati.
Eti nahisi na wewe beba tu vyovyote vile.
Kwa sababu
Yaani kwamba mtu anamwambia mwanamke yani.
Flash nahisi.
Sawa. Anamwambia msela wake. Msela wake anamwambia bana amewakuta sehemu na ex wake. Anamwambia ni mshikaji wangu tu, mimi sasa hivi tuna vibe tu, tunapiga mastori.
Inawezekana kweli, yaani katika uhalisia sasa.
Sasa mwanamke kamaindi sana, anamwambia hakuna urafiki kati ya ex na yaani mtu na ex wake hakunaga urafiki, hamna kitu kama hicho, mimi siwezi kukubali. Yaani mpaka wanashikana yani.
Wewe unaonaje, inawezekana? Au wewe una marafiki wangapi ambao ni maex zako kwamba unaweza kutengeneza?
Shida unajua?
Mimi hapa binafsi yangu ni kiukweli kabisa sina urafiki na ex.
Wala haiwezekani.
Yaani mimi sipendagi hiyo kitu. Mimi nikishaachana na mwanamke nimeachana naye mazima. Anaweza asiwe rafiki yangu, sema labda nikawa na mawasiliano yake. Ila mara nyingi sana inavyonitokea, ngoja, iko hivi.
Unamwelewa Mwaki?
Naweza nisidelete.
Urafiki kabisa, hapo ndo namba yake.
Namba yake naweza nikawa nayo, lakini mimi almost mimi wote, ma ex wangu wote mimi sinaga na mawasiliano nao.
Ya nini? Yani ya nini? Okay.
Unasikia?
Yaani huna urafiki
Mimi ni
Namba ya
tena.
baba
ex wako
Niwaambieni kitu.
mzungu. Mimi ni baba mzungu.
Yaani kama ambavyo
Tunaongea uhalisia.
Acha kuniona hivyo.
wewe inakuuma kukuta demu wako anaongea na ex wake, na wewe inabidi ufanye hivyo hivyo, kwamba usiwe na ushikaji na nini.
Ana ushikaji na ex.
Mimi huwa siamini kwenye ushikaji wa ex na nini, kwa sababu labda kama kuna kitu, labda ni mtoto, unajua ile, yaani iwepo sababu ambaye, lakini pia maunganiko yake pia yaangaliwe mzee,
Kwa hiyo ambayo inaunganisha hawana yawe rasmi, ambacho hatukiamini kwa wazungu inawezekana.
haiwezekani pia kwa
Wazungu hiyo shida. Kuna wazungu wana mioyo.
Hapana.
wewe niwaambie kitu. Unajua kuna vitu vingine
Wazungu si
wazungu wanaga
vipo.
kama sisi tu.
Wewe niambie, kuna vitu vingine,
wazimu babu. Wazungu sio wazimu babu.
Kwa hiyo
kuna vitu vingine vipo ni kwa sababu tu tusukume maisha tutoke duniani. Si umeelewa? Lakini kuniambia kwamba watu wameachana bado wanaendelea kuwasiliana, wanakutana, halafu endelee kuwa na ushikaji.
Eti washikaji.
Eti wanakula pombe. We!
Dada yetu na kaka yetu marafiki,
Nishakutana, nimeshawahi kushare kitanda.
Nani?
Umeelewa? Nishawahi kushare na mtu
sikie Mwaki,
Nani?
kitanda.
kwa miaka 10 kwenye ndoa.
Bro.
Jadi na Gardner ni washikaji sasa hivi na
Wewe unaamini?
Sisi sasa hivi tumeanza kupata wasiwasi.
wanashinda pamoja muda wote. Ndio wabongo hawataki kuamini.
Wewe unaamini? Wewe unaamini? Wewe unaamini?
Mimi moja hapo siamini.
Wewe tuanze na wewe. Wewe unaamini?
Kuna comment moja niliona.
Bye.
Kuna comment moja niliona.
Bye, na wewe unaamini?
Sitaki kuamini.
Kuna comment moja niliona ya Maria Karen yule.
Mfano huko hivi.
Kwani
Subiri kabla ya point yako hiyo.
Yule Karen yule.
Mfano huko hivi, wewe unamjua bwana wake JD sasa hivi.
hapana.
Unamjua demu wake Gardner sasa hivi.
Hapana.
Lakini tunaona wewe unaaminije? Kwa nini wanapokutana tusione bwana wake JD na
Kwa hiyo wanasema kwamba yuko hapa
Yaani wawe watu wanne.
demu kwamba okay, kumbe wako wanne, lakini unaonekana sisi
Wawe watu wanne, wawili
Jukia.
watazamaji hatumjui demu wake
na wala hatumjui
Jukia,
na hatumjui.
bwanake.
Jukia, sawa, Jukia.
Japo zande.
Alisemaje mwanae nani mwanae Malkia Karen
Ama Malkia.
Malkia Karen alisemaje?
alisema
Mwaki mnafiki sana, mnafiki
Na sana.
Malkia Karen alisemaje kwamba alivyoona ile picha sijui
sana mwaki.
nilionaga comment hiyo
wanasalimiana sijui wana hug, akasema yani kama akafika yaani kama akawa na
Wanahug walivyoenda
kama katufungua hivi.
wamefanya mpaka wine talk katika mazingira ya kawaida tu. Kama tuliwahi kuwa marafiki tukaishi pamoja, yameisha, tunashindaje kuendelea na urafiki? Tukitoa roho nyeusi, tukitoa ile roho nyeusi, ile roho ya kawaida. Jukia, ulikuwa na mtu, mlishare vitu vingi, mmeachana.
binadamu.
Ndio.
Pale ni hisia ndo zimeachana.
Ndio.
Vipi ule, sababu tunajua kabla ya mapenzi urafiki si ulianza.
Kwa nini inashindikana ku reverse pale mwanzo mkaanzia kwenye urafiki?
Hivi unajua kwa nini urafiki unatokanaje?
Mimi kuna
Watu waelewaje? Kinachotangulia pale huwa ni mapenzi. Ila kwa sababu hatujaingia kwenye ule muda wa mapenzi ndio maana tunajifanya tunakuwa marafiki.
na urafiki.
Ila ukweli toka unamuona mara ya kwanza hisia huwa zinakuwa kwenye mapenzi.
Mimi na mama mtoto wangu tumeachana like miaka 4 ndo tumekuja kukutana juzi kati hapo.
Umenielewa?
Na mkikutana story kama kawaida.
Mlikuwa mwasiliani.
Yaani tulicancel hadi mawasiliano, ila mtoto mamangu mimi ndo alikuwa na deal naye, anaenda anamfuata kwao kule, anamleta home. Kwa mtoto anakuwa naye kila weekend. Tulikutana alafu tukajikuta kila mtu ana
Ana hamna mwenzie.
Hakuna urafiki wa mwanaume
Kwa hiyo kibongo bongo kuachana ni uadui.
si ule vizuri
sio kibongo bongo duniani.
duniani.
Ruka.
Binadamu,
Duniani kote.
Ah, siku hiyo
mwanadamu.
Kwa
Wacha.
no. Ah, no.
Tumia neno mwanadamu.
Yaani siku hiyo tulicheza, kulikuwa ni harusi ambayo watu tuliwakutanisha.
Mkaambiwa, kaulizwa, kwa mliruka.
Yaani mimi na yeye, hapana. Yaani mimi na yeye, subiri.
unajua miaka amesema miaka 4.
Subiri
Kuruka sasa.
Alafu
Alafu walikuwa wanatandaniana, wanataniana
tulia basi. Yaani like mimi na mama mtoto tumekutana na tumeenda kwenye harusi ya watu ambao mimi na mama mtoto ndo tuliwaunganisha. Yaani rafiki yangu mimi na rafiki yake mama mtoto.
yeye.
Yaani mlienda kusupport watu mliowaunganisha alafu nyinyi
Yaani sisi tuliwaunganisha. Yaani katika date yetu sisi wenyewe
Mliounganisha.
hamko pamoja.
wanaoana. Ushaona? Ile kitu tulikuwa na familia ya mama mtoto ya.
Kilichotokea baada ya tukio.
Yaani like kila mtu oh, warudiane, warudiane na nini.
Make a story short.
Alafu macho.
Tulienjoy, tulifurahi. Mimi sina kinyongo naye na anavyodai yeye ana kinyongo na mimi, lakini mimi moyo wangu saizi haumhitaji kuwa naye.
Moyo wako unasemaje mkutano?
Ila
Yaani mimi
Ah, kwa nini?
yeye
simhitaji. Hata yeye si nafikiri ni sahihi.
au kama hamuhitajiani alafu mna vibe.
Hivi ni kwa nini no, hamuhitajiani kwa sababu hamkutani kila siku.
Sasa tuna mtoto. Tuna mtoto.
Sasa tuimagine kwamba mrudishe ule ukaribu.
Hatuwezi kurudisha. Yaani hatuwezi kurudisha kwa sababu tukisema turudishe, mimi mzungu nitampeleka
Unajua ni kwa nini hamwezi kurudisha? Mtaendelea.
Mbona Jukia, mbona wanasema kwamba
wapi?
Amecheza sana na mzungu wake.
mbona watu wengi wanasema kwamba ukiachana ukaleta uadui ni ushamba. Kwamba maisha
Na sisi hatujasema
Kwa uadui.
sasa hivi
kwamba mkiachana muwe maadui.
Haitakiwi kwa
Lakini kuna watu pia wana
Tunachozungumzia hapa point ni kwamba ex na ex, sio kwamba yani
kutoongea ni uadui ndugu yangu, kutokuwa marafiki. Sasa mmeblokiana kila sehemu ni nini?
na kwa nini mblokiane? Yaani question inaanzia hapo.
Na kwa nini msiblokiane?
Mnapoachana, ngoja.
Mkiwa hamjablokiana mnataka nini? Si mmeshaachana?
Mimi mbona kuna watu nimeachana nao hatujablokiana lakini hatuwasiliani.
Sawa Baino, mimi nakubaliana na wewe. Mimi nakubaliana na wewe.
Ninachoongelea ni yale mawasiliano ya kwani kinacholeta ukaribu ni ule mawasiliano ya
mawasiliano.
Mawasiliano.
Mambo, umemkaje?
sio, umeelewa? Lakini yale si kuna matatizo mtu umempa
Unaendeleaje za siku?
Alafu wewe ndio unakuwa unauliza sana yani.
pole si
Tuonane.
Tuonane kila wakati
oa, kuna watu ni wana
Toke.
tuonane.
Bible.
Muonane?
Kuna watu wameachana ni maex, sawa, na ana mtu mwingine.
Nataka muone na ex wake.
Ile ukiingia kwenye simu anachati yani kila dakika. Eti anakuwa ndo rafiki yake, anaweza
Au
Eti eti
kumueleza hata matatizo ya bwana wake. Bwana yako hapo. Haujaona? Eti mimi siku hizi issue zangu na bwana wangu namueleza ex ndo rafiki yangu.
wait. Ni urongo.
sikia.
Mambo ni uhuni, tena ni uhuni wa kiwango cha juu sana.
Ni dhambi, sio uhuni tu, dhambi.
Nakutia makofi.
Sikia, unajua nini wazee? Zamani ngoja.
Si bora hayo.
Zamani mimi nilikuwa naamini hivyo kwamba mimi naweza nikaachana na dem fulani au sio? Alafu bado tukabaki washikaji.
Mkaendelea kuwa washikaji.
Umeona? Na yeah, exactly.
Na msifanye chochote, msipashe hata viporo.
Na nishazinguanaga mpaka na wife wangu.
Kisa ex.
Yeah, wewe una chat sana na huyu mtu. Kwa nini? Alafu mimi nilikuwa naonaga mbona wife fresh tu kwa sababu actually sina ugomvi na yule mtu.
Kawaida tu. Kwa nini mliachana?
Umeelewa?
Kama hamna ugomvi, kwa nini mliachana?
Lakini ngoja ndo tunaenda huko huko baina.
Kuachana ni ugomvi
Ndo naenda huko huko, sikiliza, ngoja nimalize. Ndo naenda huko huko baina. Lakini at the end of the day ni kuja kujifunza kitu fulani kwamba the more mnavyoendelea kuwasiliana ndivyo mnavyoendelea kuwa at risk ya kuja kusumbuana baadaye tu.
ya kuvutana.
Kusumbuana actually kwa sababu tayari wewe ulisha move on, una familia au vipi? Yule mwanamke pia naye alishaga labda move on, ana familia au ana mshikaji wake na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajifunza kwamba bana, ukishavunja mkataba na mtu fulani, asiti kila kitu kiishe, maisha
Kila kitu kiishe. Kuna kitu ameongea Jukia.
Oa, tumuombe
yaendelee.
Jukia amesema kama
tu Mungu.
Maisha yaendelee.
mlishare kitanda, leo hii mnarudisha urafiki, mnataka kugundue nini?
Hiyo.
Kwa sababu nyinyi kama mnaweza kuwa marafiki msingeachana. Swala kwa sasa tumeshindwana kwa bwana mimi na wewe, naona tumefanyaje? Alafu kuna hawa wanawake wanabeza kishenzi hao. Kwa wanawake wana kauli za kipumbavu sana, unamsikia nikianguka kunibeba nani? Mimi kuna mtu niko chuo. Ya bidada hivyo hivyo. Ex wake anamtumia la nywele, anamtumia la vocha, ex birthday wanapostiana, kanamwangalia tu vipi?
X.
Ex wangu mimi bwana tunaiva sana mshikaji wangu. Okay. Nikaimba sauti zote za Kinyakyusa haelewi. Nikasema dawa ya moto dawa ya moto ni moto.
Hii jamani na mizimu ili.
Ex over ex.
Nilichokifanya nikamrudisha na mimi ex.
Ya ex.
Alafu kwa spidi.
Ngoma draw hii.
Na birthday nikipost naye anapost. Kwa kakutana nazo Instagram, kashika kisu. Na kuua, unaniua.
Cha nini sasa?
Sasa unakuwaje wakati aha, kumbe ni kuna la
Unachat na ex wangu, ngambia aha.
Hivyo
ziada.
Mimi niko naonekana mshamba, naambiwa, ananiambia kwani kianguka na nibeba nani? Kwamba katika watu wote Tanzania
ex
Kwa ex.
ukaangukie kwake.
ndio
Kwamba yeye ndo atakaye kubeba.
Na walivaa mzungu.
unasikia kuna comedy moja ya Nigeria, jamaa alikuwa anamtoa demu wake kwenda kupanda taxi. Yaani demu ana gari ila ametafuta dereva. Sasa kufika pale yule mshikaji anakuta, "Ah, baby, mbona umeleta dereva mpya?" Afu dereva mzee limeshuka ni handsome boy kinyama. Demu hamna, akamvuta pembeni akamwambia, "Mbona dereva mwenyewe handsome boy hivi?" "Ah, hamna, mbona ana shida yule kaka ananitreat vizuri." Akamwambia, "Poa."
Nenda naye.
Nenda naye. Yule demu kaondoka kaenda kazini, amerudi. Amekuta kama nyumba imebadilika. Anambia, "Baby, mbona umeleta house girl mpya?" Akamwambia, "Mzee, kawaida tu house girl akatoka.
Na usije kajibeba.
House girl ana bonge moja la zigo, baba beki, bonge la mtoto.
Kisu.
Yule demu mbona umeletea house girl mzuri hivi? Akamwambia, "Mbona umeleta dereva mzuri handsome boy?" Demu kuna dereva Santania, akamkamata house girl, toka nje. Na yule dereva kuanzia leo sikutaki. Bwana tafuta
Kuna vitu kwenye mahusiano, kuna vitu kwenye mahusiano tukilisha ujanja tunapotea.
Maana kuna vitu havipo yani
Mimi sipendi sana mtu kusema kwamba ushamba huo, yani kuna vitu
ujuaji unini? Ushamba nini?
Na ushamba ndo usipokuwa mshamba kwenye mahusiano unadhalilika.
Baino hapo hapo unajua sikia.
unadhahiri
Wasikia?
Bora uwe mshamba.
Baino ameongea kitu fulani.
Nilifanya mjuaji, sisi ukifanya hivi.
Na eti kwa mfano eti demu wako, mimi marafiki zangu wanaume tu.
Hayo nishakataa.
Hapo hapo wazee, hapo hapo mimi nataka ni connect.
utake hayo mambo.
Mimi nataka ni connect na unasikia?
Hiyo baada hii iache urafiki.
Unasikia? Mimi nataka ni connect na kitu fulani. Unajua siku hizi tunazidisha sana huu uzungu.
Uzungu
Unafaa yaani kama tunagandwa ujanja, kumbe
Mimi naona ni ulimbukeni.
Ah, sio uzungu.
Japo
ni ulimbukeni.
unajua ngoja nikwambie kitu.
Ni
ulimbukeni ila
Alafu tunasingizia
ulimbukeni tu.
Ngoja kwanza.
kivuli cha
cha uzungu.
Cha uzungu.
Ngoja nikwambie kitu.
uzungu, ila ni ushamba uliokithiri.
Ngoja nikwambie kitu kwa mfano.
Mimi ni baba mzungu lakini.
Kwa mfano siku hizi wazee ma single parent wamekuwa wengi sana. Ma single parent wamekuwa wengi sasa wanawake.
Kwa mama ujuaji
Sijui unanielewa, kwa sababu ya ujuaji na uzungu mwingi sana.
na uzungu.
Yaani unaona kama vile mimi kwanza mwanamke nimeshasoma. Sawa bana. Wewe mwaki huyo mwanaume utaniambia nini? Sijui umeelewa. Kuna wale ambao kuna sababu ambazo zimefanya wameshindwa kuendelea na baba wa mtoto.
Kuendelea wakaachana au kafariki,
Sawa? Yes, exactly. Au baba mwenyewe kazingua.
walishindwana
Lakini kuna wale ambao wanatengeneza usingle parent kwa makusudi kabisa.
kwa makusudi. Alafu baadaye akasema
Au bila ya kujua kwa sababu ya matendo yao, yani kama hivyo.
Yes.
baadaye akasema ex wangu.
Mtu unamwambia bwana huyu usichati naye ushaacha.
Watu
Ah, huu ni ushamba huu.
wanashare mpaka kama tuna mradi wa biashara na ex.
Mbona ana noma?
Hapa anaanza kukupa story. Unajua mimi hata toka sijawa na wewe, mimi rafiki zangu wengi wanaume tu. Yaani anaanza kukupa detail ambazo hazikusaidii kwenye mahusiano yale.
Kwani hebu tuongee jamani, kiuhalisia hivi kuna urafiki wa jinsia mbili tofauti?
Alafu kuna mambo mengine hayupo.
Haupo. Kwetu sisi wabongo hamna.
Alafu kuna kitu
Tuache kudanganyana bana,
Yaani
kingine.
uzungu mwingi.
sisi akili zetu bado hazijakubali kwamba mwanamke anaweza kawa rafiki wa kawaida.
Alafu kuna kitu kingine ambacho haipo.
Yaani hilo sio kweli.
Kuna kitu kingine ambacho pia kuna kitu kingine ambacho nimekiona sana kwa wanawake.
Hivyo vitu labda kwenye tamthilia tu. Labda kwenye matamthilia huko.
Hicho nacho ni tatizo, japo watu wengi walijua kama ni tatizo. Yaani wanawake wana staili moja, uko na wewe, uko na wewe, labda umemuoa. Kuna vitu anavifanya ambavyo unaona kimahusiano havipendezi. Ila yeye anakuletea story kwamba mimi ndo nilivyozaliwa.
Ndio nimeumbwa hivyo.
Ni mimi, toka mimi sijawa na wewe ndo wafanya biashara wenzangu.
Wasichana wana msemo wao, wanasema wasichana, kuna
Nini? Hivi vinaharibu pia.
Uzungu mwingi mno.
msemo mmoja Juki hapo anasema wasichana wa mbea sana, kwa mimi sitaki umbea. Kwa marafiki zangu wengi wa kiume, mimi huwa najiangalia mimi kwanza kwamba mimi naweza nikaruhusu rafiki na mwanamke, kwamba nika rafiki, yani mwanamke yupo tu eti rafiki, najua mahusiano yake nafanyaje. Au wanaume ni wanaume wa aina gani ambao wamekubali kuwa marafiki na kipenzi changu? Anapiga simu muda wote, usiku anapiga, ukimind kuna neno moja baya sana, unagubu. Mimi nikiambiaga
Uswahili tu.
Wewe mshamba.
unagubu sana mwanaume, na gubu itakuua.
Unajua bora uwe na gubu lakini usiniletee ukimwi nyumbani.
Yaani nikisikiaga hivyo, yani hayo ni maneno ambayo yanatunyima sisi uhuru, kwa kwamba usiweze kuangalia vitu kwa ubayana, kwa sababu kuna kutaambia unagubu. Wewe unakiona kabisa kwamba hiki hakipo sawa.
Mimi nafikiri sikilizeni kwanza. Unajua hii mada hii tunavyoizungumza tumebase sana sisi upande wa mwanaume. Mimi nafikiri next time tulete mwanamke.
Ni sawa.
Awepo mwanamke hapa tupige naye story, naye
Ni sawa, ni sawa.
Na akiwa single mother itakuwa poa zaidi.
tumsikie naye ana mtazamo gani.
Ni sawa, ni sawa Mwaki una
Awe single mother. Kwa nini awe single mother bro?
Kwa sababu
Duma.
Au kwa sababu
tutaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Sawa, ni sawa, nimemwelewa Mwaki, ni sawa. Unaweza kushika nani, yani ukachukua simu ya demu yako ukaikagua. Unaweza kuikagua simu ya demu.
Mimi binafsi siwezi.
Sasa hiyo mambo ya simu.
Wewe.
Mimi binafsi siwezi.
Mimi nakagua.
Kwa nini huwezi?
Sasa mimi niko tofauti kidogo.
Kwa nini ukague simu ya mpenzi wako bro?
Ah, si ni mpenzi wako.
Unajua ile ngoja twende taratibu.
Si mpenzi wako.
Sikiliza basi.
Umwamini kwa hiyo.
Okay, kwa tumsikize juu.
Mimi unajua kwenye mahusiano kila mtu ana
Principle.
Principle.
principle zake.
Exactly.
Mimi kama wewe ni demu wangu tuko serious, simu yako lazima nishike.
Hii hapa, wake up. Mzee, kama tuna share mili.
Mambo hayo mjifanye nyinyi wazuri.
Kwa nini shida kushare simu?
Kama tuna share mili, nitapekua kila kitu.
Yaani mimi simu
Ila ya kwako.
Na kwangu naiweka mwalala.
na ya kwangu nampa, na ya kwangu nampa.
Hapo sawa.
Yaani naanza mimi kumpa.
Ila mimi kwangu hapana.
Sikizeni
Yaani
Ila mimi kwangu fresh.
mwanangu.
nikiona mimi niko na wewe, sina haja ya simu yako. Ah, mimi siko na wewe.
We, mapenzi gani hayo?
Lakini niwaambie kitu wazee.
Wewe acha uzungu wewe.
Mimi no, ngoja kwanza.
Huo ndo uzungu.
Ala,
Sikiliza.
Acha uzungu wewe pumbavu.
Mbona mnanishambulia? Ngoja kwanza.
Alisemaga ndugu yako Mondi, sishiki simu, akapigwa tukio. Ah, tembea sijui na nini, mtu wa swimming pool. Ah, wewe si usema ushiki simu wewe.
alijuaje?
Nimeona DM anatembea na trainer wake
Sasa umejueje?
Alijuaje?
Maana ulishika simu.
bila kulinda mali yako.
Oya, kuna
Utaibiwa.
Lakini ngoja tuende kitu kimoja. Nyinyi hamuoni kama hizi kushikiana simu ndo ngoja ngoja.
Wanasaikolojia siku hizi wengi sana.
Mimi nashika.
Moise.
ndio maana nasemaje baino,
Mimi nashika. Mimi nashika
Sikiliza basi.
kuna pointi nilisema kwamba
simu.
Nisikilizeni
Mimi nashika simu.
watu wengi
basi na mimi niongee. Mimi
Mimi nashika simu.
sawa.
nimewasikiliza nyinyi mmeongea.
Ah, sema Duma.
Sawa. Naomba na mimi niongee wazee, sawa.
Sema.
Sawa.
Mimi najiuliza tu, sawa, kwa sauti kwamba hamuoni hizi siku hizi za kushikiana simu ndo zinachangia kuvunjika kwa mahusiano.
Bora tuvunjike, si bora
Bora tuvunjike.
Ni kweli.
tuvunjike.
Ni kweli.
Bora tuvunjike.
Bora tuvunjike.
100% zina 100% zinasababisha kufanyaje?
Kuliko kuletana ukimwi.
Kuvunjika.
Kuvunjika. Ni kweli.
Kuvunjika.
Lakini kuna kitu kimoja mimi nilisema, watu wengi wanakuwa pamoja au wanaoana na watu ambao sio sahihi yao. Mtu kama ni sahihi yako, yani kama ni mtu ni rasmi, hawezi kukuchiti.
Hawezi kucheat.
Na licha ya kukuchiti, kuna vitu hawezi kuweka mipaka. Yani
Afu licha
Kabisa.
mtakuwa huru, simu nini nini nini.
hivyo iko hivi. Duma, twende mbele turudi nyuma. Mwanamke hajaumbwa kucheat. Mwanaume ameumbwa kucheat. Unajua hiyo kitu?
Haya, kuumbwa mimi siamini hayo.
Mimi siwezi kujua.
Hata mimi siamini bwana.
Bwana niwaambie, ukiona mwanamke,
Sikiliza.
Huyu jamaa ndio tuambia eti binadamu wa kwanza kwanza lini?
Alafu Makungwe aende zake.
Ngoja kwanza, tulia kwanza.
Makungwe nasimama, usishike
ngoja niwaambie.
Ngoja nikupe
simu ya
Ukiona
siri.
mumeo, usishike simu.
mwanamke, sawa, hii ni kwa wote, ukiwa mwanamke au mwanaume, ukiona mwanamke, yani kwa mwanamke akiona mume wake au jamaa akiona, ukiona mke wako anaanza mipango ya kuletea siasa kwamba unajua siku hizi mambo ya kushikiana simu ni ushamba.
Ukiona mwanamke anakucheat,
Ah, pumbavu.
anakucheat.
Labda kama wewe ndio umelianzisha.
Unaibiwa.
Kuna ile mwanaume unaanzisha kwamba mimi sitaki simu yangu.
Simu yangu ni simu yangu, simu yako ni simu yako.
Umeelewa? Ehe. Lakini kama unaona mwanamke
Yaani unaficha nini?
Mwanamke ndo anaanzisha au mahusiano anaanza tena anakwambia, mimi mambo ya simu sio mazuri.
au wewe umeanzisha mambo ya simu yanagombanisha, unajua nini nini?
Bro, hiyo anamipa.
Bro. Ushaibiwa long time. Hata mwanaume mwanamke akiona mwanaume mna nini?
Yaani unaficha nini humu ambacho mpenzi wako asikione?
Akiwezi kusikiona.
Alafu Makungwe kila radio wanapita kutoa somo kwamba usishike simu ya
Usishike simu.
Makungu wameolewa
mpenzi wako.
Afu makungu hawana wame.
wana wanaume.
Hapo mimi nimeisikia sana.
Hawashiki na wanaume.
Au wanajiita makungu, wengi nasikia
Ni kwa nini hivi? Hivi ni kwa nini?
Hawana wame.
hawajaolewa.
Ni kwa nini?
Lakini wanashauri kuhusu ndoa.
Yaani kwa nini wenyewe wanakuwa wana ndoa?
How is that possible?
Sikiliza bana, maisha hayafundishwi.
Au ndo padri wa Katoliki? Oya, wewe si Mkatoliki?
Maisha mwanadamu anakuja automatically.
Si Mkatoliki?
Kula ugali
Padri haoi na hajawahi kuwa na ndoa, si ndio?
Alafu anakuja yeye anashauri ndoa.
Au ndo msuluhishi wa matatizo?
wa ndoa.
Hawezi mimi kunishauri. Mimi sasa na mtu eti nimemzidi hela afu anashauri mambo ya hela. Haiwezekani. Bro, mimi mtu anataka
Unajua sisi maisha
Kwa hiyo tunasimamia wapi?
kunishauri mimi hela.
binadamu tumebadilisha.
Simu za wake zetu tunashika au hatushiki?
Wewe uguse ya mama watoto.
Sasa
Wewe mama watoto.
Tunashika.
kama nyie
Wewe unashika ushiki.
mshaweka mpango wa kutoshiana simu, mbona ugombani?
Kaibia.
Mimi si
Wewe mama watoto.
kama wanangu mnanishambulia sana, sawa?
Hamna.
Ya mama watoto unashika ushiki.
Mimi nisikilizeni,
Unashika
Wewe
Wewe unashika ushiki.
nisikilize mwa, tulia.
hata kuiba uibi una nini?
Tulia, tulieni.
Mimi kwanza simu ikipigwa na hesabu dakika, anaongea dakika ngapi?
Hamna. Unajua mimi
Sababu urafiki wa kikazi.
namwamini mke wangu. Sina haja
Hamna mtu ambaye amwamini mkewe.
Urafiki wa kikazi. Hamna mtu ameamamika mzee.
Unamwamini mtu unashindwa kumlinda.
Ehe.
Wewe ndo unakuwa na dhambi.
Kwa nini umlinde kwa kushika simu yake?
Kwa nini umlindi?
Actually mimi
Lazima kuna vitu vitengeneza, sisi
Wewe
ndo
vitengeneza.
acha kuleta siasa.
nilishakwambia bana, simu yako simu yako, simu yangu simu yangu.
Unajua sisi binadamu. Unasikia? Ngoja nikwambie.
Msikie Duma. Umesemaje?
Yaani mimi ndo nilianzisha.
Eh.
Ah, basi haina shida.
Sawa. Unasikia? Ngoja kwanza.
Basi imeisha.
Shemeji.
Unajua iko hivi.
Kwa hiyo mnashauri simu
Nakutumia linki.
Hatuwezi
zishikwe au zisishikwe?
Mzee, nyinyi ni mwili mmoja.
kukushauri wewe kwa sababu wewe tayari ndio ulianzisha hilo jambo.
Lakini nyinyi si ni mwili mmoja.
Password lazima ajue.
Lakini
Mimi mke wangu lazima nishare naye password.
Si ni mwili mmoja.
Ya kwangu, ya kwake, ya kwake, ya kwangu.
Kuna mtu namsikia
Yako yuko wapi? Si yuko Poland, si Thailand.
Ah, hunger bro, hunger bro.
Yuko wapi mke wake? Yuko wapi?
ana password huko huko.
Ana password.
Jukia, mtu namsikia mimi hata
Anaingia kwenye simu yangu. Ana iCloud.
Ana password huko.
password yangu ya benki mke wangu hawezi kuijua. Ni sahihi kweli?
Ukidondoka hapo
Hatushare account.
Sasa benki kwenyewe hela huna.
Unajua kuna vitu
Ajue password.
potelea pwete, lakini lazima password aijue.
wajua nikwambie ni kitu.
Hata ajue ya nini wakati hela huna benki.
Binadamu.
hatuwezi kushare account.
Binadamu bila kumwekea kitu cha kumuogopesha, yani cha kumtisha, hawezi kunyoka. Ndio maana zipo mahakama, zipo polisi. Kwa hata kwenye mapenzi hivi, eti mkijifanya nyie mshaaminiana, wewe unayejifanya mmeaminiana unamwacha mwenzako huru, ndio una makosa.
Nyinyi ni wazungu. Ndio.
Akikusaliti usilaumu. Ila mke wako akijua au mume wako akijua kwamba hapa nikienda nyumbani simu yako, angalau kuna ule uoga unaotengenezwa.
Usilaumu, ni kweli. Mtabanwa.
Hiyo ndo kwa sababu uoga ndo unaleta respect
Unajua sasa hivi kuna mademu wa ajabu sana.
Ndio respect.
kule huko. Unadhani watu wote wangekuwa huru duniani?
Yaani kumwacha mtu huru. Ah, sio kweli.
Wanadamu wa
Oya, kwanza ni sasa hivi mahusiano sasa hivi kuna
Natoka na marafiki zangu, demu wako anatoka tu anarudi usiku saa 4 saa 5 nilikuwa na mashika.
neno moja tunaita wauni
Sababu miwa ni mzungu.
wa South Africa wanakuambia kuna neno moja linaitwa kabunyau. Unajua kabunyau?
Kabunyau ndo makitu gani tena mzee?
Kabunyau, yani kabunyau unakuwa unaishi kama paka hivi. Yaani hivi.
Manake
Unajuaga paka kwenye maisha yake siku zote anakuwa ni mjanja mjanja. Kaiba yani ndio tukao kabunyau, ndio maisha yetu ya mahusiano. Wanawake wa sasa hivi Bongo, lazima wote tuishi nao kabunyau. Sio vizuri.
yaani muda wote unalinda.
Yani usipolinda ujue yani umepigiwa. Yani bora upigiwe lakini unalinda.
Wewe mwanamke kila weekend anatoka, kila weekend anatoka, kila weekend anatoka.
Utagundua.
Hapa mimi wangu mzungu, mimi uzungu siutaki kwenye
Mume wangu mzungu
Swali ni hivi, mtoto wako unaweza ukamwacha huru kiasi hicho simlinde, afu ukategemea atakuja na kuwa na tabia nzuri?
mahusiano. Haiwezekani.
Mwanadamu analindwa na kuna misingi lazima uiweke kwenye
Mombasa, mimi nimeenda Mombasa. Mimi nimeenda Mombasa.
Alafu sisi tunaolinda tunaonekana makolo.
Mombasa watoto wa kiume.
Ah, mume wangu mimi anagubu shamba sana, anagubu sana yule.
Watoto wa kiume Mombasa. Mombasa watoto wa kiume.
Mimi nimeona mpaka kwa wazee. Unajua wazee ambao unakuta wameishi kwenye ndoa zao. Mwanangu, unaweza kumpigia labda ni mkubwa au ni bibi yako anapokea babu.
Ndio.
Yaani ni kwamba wameshare kila kitu na ndio maana wana uwezo wa kulindana.
Wamesha kila kitu. Eti usipokee simu yangu. Simu ikiita iangalie tu, usipokee.
Kwa nini? Mimi mwanamke wangu japo hajui Kiswahili lakini mimi namruhusu kupokea simu zangu.
Kwani nyinyi? Ngoja kwanza. Sawa. Labda tuunganishe. Kwani nyinyi mnaangalia gani?
Mwaki alinyanyasa. Anajua Kiswahili, apokee simu za Kiswahili.
Watu unanyanyasa sana na demu wako mzungu mzee.
Kwa hiyo akipiga bibi yako kutoka Iringa huko anataka kumwambia kitu.
Yaani huyu jamaa na huyo demu wake mzungu ni shida sana.
How are you?
Kihehe, anamwambia kisha chenja
Kamwene,
Ndio maana
mkuandika mwanangu.
mapepero.
unaongea kitu.
Nilikuwa nataka kusemaje? Kwa hiyo nyinyi wazee huwa mnaangalia nini kwa mwanamke ambaye unataka kumuoa au kuishi naye au kuwa naye kwenye mahusiano? Au ili mradi tu anapumua?
Hapana, faithful ndo kila kitu. Uaminifu ndo kila kitu.
Kwa hiyo uangalie viuno,
Friendly kwanza.
Ah, haya
sura.
Wewe
Vyote vinajifunza hivyo viuno.
njawe. Mke akuweka ndani, mke akuweka ndani uangalie
Mtu aweka ndani sura
Ngoja
vigezo.
haitakiwi bro.
nikwambieni kitu. Kuna point tuliongelea kwenye mada fulani hapo ishapita. Kwa nini watu wengi wanakufa sana?
Yeah.
Kwa sababu ya hiyo. Unajua msingi wa maisha ukishakuwa na umri fulani ambao kama sisi, msingi ambao unakuweka wa maisha ni ndani, ndoa.
Yeah.
Ndani, amani, peace of mind.
Ndoa bila amani bro, hata kama ungekuwa bilionea.
Uangalie kiuno uweke ndani, uangalie sura.
Kwanza
Umeelewa?
Hey.
ikifika time ya kurudi nyumbani unakuwa
Sasa amani haitoki mbinguni ikashuka.
Kawe dancer. Kawe dancer kwenda kiuno.
Kuna amani inabidi uilinde wewe.
Ndio itafute.
Kwa sababu unaishi na mtu ambaye hujazaliwa naye,
densa yupi? Densa yupi?
So na kiuno, madensa anajua kukatika udo.
hamjaleleana, yani hujamlea wewe. Kwa hiyo kama ni kuitengeneza amani ya mapenzi yako, wewe inabidi uilinde.
Kuna namba ya densa yoyote?
Haya mambo ya kuacha, namwacha huru, siku ukija kulikuta
Sasa una mke lakini.
Na ndo yale maswali ambayo wasichana huwa wanajiuliza kwamba kwa nini mwanaume anapenda mwanamke mwenye shepu, mwenye macho lakini haoi.
likafumuka, fumu, unakufa.
Anaoa mwanamke wa ajabu
Kwa
Anataka amani.
afu amani ya moyo.
kawaida yani.
Amani bro.
Tunavyovitamani sio vinavyotupa amani.
Yes.
Amani bro.
Huyo mwenye shepu ukimweka ndani utakuwa peke yako, utaweza kulinda?
Haiwezi kukupa amani.
Amani bro.
Oh, tumekubaliana wanaume wote. Ili mradi anapumua au sio? Tena mbona kama mkubali?
Anaweza kaa anapumua.
Mwaminifu, mwaminifu.
Uaminifu, faithful bro.
Uaminifu ndo kila kitu.
Kwa mshikaji wangu mmoja mimi ni Duma.
Unampimeje kwamba huyu ni mwaminifu?
Ukikaa naye mwanamke unamjua tu.
Kaa naye unamjua.
Duma.
Hata kama atakudanganya.
Mkaa kwenye mahusiano. Sio kama hivyo kwanza akunyimi simu ya kwake.
Umeelewa?
Alafu simu zikipigwa ni ndugu, ndugu tu ndo anapiga.
Mbona jamaa tafsiri yake ya uaminifu? Hao wanawake nyewe mnawatoaga wapi?
Wapo.
Wapo mjini hapo.
Ambaye simu ikipigwa ni ndugu tu.
Ni ndugu tu na Bwana Yesu asifiwe nyingi.
Ndugu ni Bwana Yesu asifiwe.
Poa.
Na bikira tunao.
Ushauri ni hivi. Tafuteni hela.
Tuwabiki.
Tafuteni hela.
Ishapigwa dogo.
Kwa hiyo wanawake kwenda kujitafutia.
Babu, wanawake wazuri ni stress.
Watakwambia napigiwa na meneja, sijui naenda kazini.
Zamani wazee wetu walikuwa mama ni mama wa nyumbani.
Nishawahi kuona mwanamke wa mtu anapigiwa simu saa 8 usiku.
Eti wafanyakazi wameisha shift yake anaondoka usiku saa 8.
Ah!
Eti bosi yule.
Huyu jamaa naye anamruhusuje mke wake atoke usiku saa 8?
Anampeleka mpaka ofisini na gari, lakini je, ni kweli?
Tunaenda wote.
Kuna watu hawana akili eh.
Afu ndio ile kuna picha moja ile eti mkeo akiwa anacheza na bosi wake ofisini.
Wazungu. Mume wangu mimi mzungu sana. Si ndio mambo ya mume wangu mimi mzungu sana.
Oya, si ndio ile mambo eti kuna ile picha moja eti bosi
Mimi sitaki uzungu.
Wewe
Mimi nataka muuza nyanya.
wangu akiwa bosi mke akiwa anacheza na bosi wake
unampelekea jamaa chakula yani mpaka mkononi.
Akishakataa, ashakwambia ndo kazi.
ofisini. Kamwekea hivi makalio.
Na unajua hapa
Niliona.
Kazi ya nini?
kazi akitemwa
Kazi ya saa 8 usiku na mimi sijui kama una shift ya usiku.
wana mashifti, labda kuna kazi nyingine ambazo zinataka watu labda hawapo, wanamhitaji yeye.
Oya, mabosi ni watu wa badi.
Na ukiangalia kweli anakwambia nisindikize mpaka ofisini.
Hata usiwasingizie mabosi. Wewe mwenyewe ungekuwa bosi, mwanamke mzuri unamwacha wewe.
Ushakuwa bosi unajua hizo shughuli.
Kwani ukiwa bosi unakuwa huna hisia?
Bosi unakuwa una hisia.
Tusiwalaumu mabosi hapa.
Alafu sekretari, unajua sekretari maana ni mke wa pili wa bosi.
Alafu hivyo na hivyo vibinti ambavyo vifaa
Ah,
Sio
vimeolewa.
bana,
kawapiganisha watu.
Sasa ngoja kwanza, boss, ngoja kwanza, boss, subiri kwanza.
rekebisha kauli bana. Wewe baba, secretary
Ukiingia ofisini hujakaa vizuri, kitu kila kitu hakijakaa vizuri, nani wa kwanza kukwambia?
Yaani
Secretary ni msaidizi wa bosi,
ni
mimi ninachokiona,
sio mke.
Sasa ndo mke wa pili
msaidizi, sio mke wa pili wa
kwa
wa bosi bro.
Ile ukiipeleka mbali, msaidizi
uelewa wangu, mimi
rekebisha kauli.
ni mke.
Msaidizi ni mke bro.
ninachokiona kwa uelewa wangu, umesikia?
Ni msaidizi wa bosi,
Kwenye haya maisha, kwenye maisha haya ya ndoa.
Ambaye ni kawaida msaidizi ni nani?
sio mke bana.
Umesikia?
Secretary ni title.
Msikize Jukia.
Mimi ninachokiona kwenye uelewa wangu kwenye haya maisha
Sisi watoto wa kiume.
Yeah.
ya mahusiano ya ndoa. Yaani wewe mwanaume unatakiwa uwe mume, uwe bosi. Kwa maana kwamba mke wako wewe ndo inabidi wewe uwe bosi wake. Kama ni kazi anafanya kazi yako wewe.
Mfungulie biashara.
Ah!
Mtaji utoe wewe.
Na wale ambao wapo kazini tayari.
Tafuta hela.
Tafuta hela bro.
Sasa yupo kazini, okay?
Watu na
Wewe watu wangapi wameachishwa kazi?
Kwa hiyo aache kazi.
Tafuta hela.
Kwa hiyo wazee mnaunga
mfano mzuri tu.
Sasa wewe
mkono wanawake
Jukia.
wanawake wako
wote wasifanye kazi?
Ah
Kama tafuta kazi asiolewe. Asiolewe.
Ah, wazee.
sisi ndio tunaona wanaofanya kazi wameoa, wanawake wameoa siku hizi.
Wameoa. Ah, mfano
ah.
Anatafuta meneja
mzuri,
Kijana
manager
ngoja.
anamweka nyumbani.
Walilaumu
Nature mwanadamu kwa mwanamke alivyoumbwa. Nature yake manake mke ni atulie nyumbani,
eti walilaumu yule
basi.
alelewe.
msanii.
Kwa hiyo kazi yake ni kuzaa kwa uchungu.
Kuzaa.
Sasa
Na mwanaume
Tayari.
Hela wewe kutafuta
kutafuta
sisi tutafute.
hela.
jasho.
Lakini kama imekushinda watakulelea wengine.
Mwache.
Yaani ndio nature ya mwanaume.
Lazima utafute mtu ambayo ni utafute.
Jokia sikiliza. Walilaumu. Oh, msanii bosi atembeje na msanii wake. Mondi na nani. Nikajiuliza hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza
Bilioni zote alizoweka zile.
Kaeka hela.
akawekeza hela kwa mwanamke alafu eti akale mwanaume
Hapa kuache tu.
Akaacha tu.
mwingine amekaa tu kwenye sofa anasubiri.
Licha ya hivyo yani kwenye business.
Lakini bosi alikataa hiyo swala.
Sikiliza.
Hata yule dem naye alikataa.
Sikiliza wale na mahusiano.
Kwenye uhalisia hivyo kitu hakiwezekani na wewe.
Sikiliza kwenye business ilivyo. Especially ya muziki huu ambao sisi
Sio muziki tu bwana.
Kila sehemu.
industry, yani kwenye entertainment unavyo invest kwa mwanamke, especially kwenye muziki, labda nizungumzie muziki.
Biashara yote, biashara.
Unavyo invest kwa mwanamke, mwanamke akiwa superstar kukimbia ni 80%, 90.
90 weka.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwanza anakuwa amesha nyota yake imeng'aa. Kuna watu hapo wako Dar es Salaam au duniani kwa ajili ya kula mastaa.
Kwenye nyota.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Na kuwashika
Yule
Na wana kisu balaa.
masikio.
Wana hela zao za kumshawishi
na akishamshika yule
Na wanaela kuzidi wewe.
akachomoka.
Yaani kumpeleka Dubai ni kufanya tu hivi.
ni dakika 0 tu bro.
Sasa taangalia wewe umewekeza nini.
Sasa ushaona eh?
Na anampeleka Dubai kunywa chai.
Afu wewe umeshawekeza hela zako karibia milioni 300.
Ndio inapotea.
Ushaona eh?
Ya mwanamke angalia
Licha hivyo yote 9 10.
Angalii, wewe unaenda
Yote 9
ameharibika mangapi.
kunywa chai Dubai.
10.
Hiyo angalie.
Yote 9 10.
Yaani angalia lile lililoko mbele yake.
Ataanza kusema hii ilikuwa mipango ya Mungu nifike kwako.
Aya yote 9 10.
Hata usingekuwepo.
Sisi tumeshaona kwa washikaji zetu. Aya yote 9 10. Asimchukue na bosi mwenye hela. Anatokea mpumbavu tu anamtia mimba.
Ndio.
Ameshakuharibia biashara.
Alafu nyewe mrelease album.
Sasa maumivu yapi ni mazuri?
Unategemea
Maumivu yapi ni mazuri? Uchukuliwe na bosi au uchukuliwe na fala mmoja tu ambaye hana hela anaenda kukutia
Hamna mazuri,
hamna
mimba?
maumivu ni maumivu tu.
mazuri, yote ni hasara.
Akishamtia mimba, wewe umewekeza.
Hasara.
Kazi hamna hapo.
Kumbuka biashara kule umeiharibu.
Biashara imekufa.
Na ndio maana watu wengi wanaosimamia unaweza ukamcontrol.
Ni bora wewe umchukue mwanamke ambaye unamdate wewe ukamcontrol.
Ndio.
Na hakuna, ngoja niwaambieni.
Wanawake wanabadilika bwana.
Ngoja niwaambieni. Sikia, mpaka
Akibadilika abadilikie kwenye penzi lako, yupo kwenye penzi.
Oh, hujajua story ya Jay-Z na Rihanna?
Ilikuwaje?
Fuatilia story ya Jay-Z na Rihanna.
Ilikuwaje?
Naijua. Let me have a sip.
Ulikuwa unasema Jukia?
Hamna mtu
hakuna kitu ambacho kinaweza kumcontrol mtu kwa asilimia kubwa kama
Kama mapenzi, ndio. Yaani mwanamke yuko radhi amsikilize bwanake kuliko wewe mwekezaji ulioweka pale.
yaani mtu angalii milioni zako ulizoweka pale.
Mimi kuna superstar mmoja hapa zamani anaitwa kwenye deal ya nywele, yuko na boyfriend wake ajifungia siku 3. Simu inapigwa ipokelewi. Mpaka tu amekuja kumchomoa mataikuni dakika 0 za mwisho. Afu kaja na nywele sio zile alizopewa na wale mabosi.
Sasa dead.
Kafelisha mchongo kisa mapenzi.
Mapenzi. Kwa pale
Afu leo anaanza kula.
Mapenzi
ilikuwa mapenzi au
Afu
ana nguvu.
pesa?
leo hiyo anakuja kulalamika ana nini?
Lakini can imagine kama yule bwana
Ilikuwa ni
Mapenzi.
wake, umesikia?
mapenzi sio pesa.
Mapenzi si ndo mapenzi, uone kwamba kumbe mapenzi ilivyo.
Mapenzi. Umesikia? Kwa mfano ingekuwa yule bwana wake aliyekuwa naye ndio meneja wake ambaye anatafuta hiyo michongo.
Msikize Jukia.
Wasingelala.
12 yuko pale.
Ndio.
Eh.
Kwa sababu ya nguvu ya mapenzi.
Bro, ndio maana unaambiwa managers wote wana wasanii wasanii wa kike wanakuwaga mademu zao.
Angalia duniani. Mameneja wote wa wasanii wake bwana.
Oh, unamsikia bongo
Na ndio wanaenda.
Lakini hii
wasanii wa kike.